Okay. Mume bora, la kwanza, mume mambo yake si magumu sana, isipokuwa wao hujitweka wakawa mambo yakaonekana magumu. Wao ukishajitolelea tu kuwa mume, hujue mahitaji yako ya kutimiza ndani ya nyumba yako, unatosha kuwa mume. Tabia, uwe na tabia, uache tabia za upuuzi, uache tabia za kutania. Kuna saa matani na kuna saa si ya matani, ndio ujijenge kuwa mume bora. Mume bora ni ule anamtii mke wake, anamsikiza. Sio ukitii mke wako inakuwa wewe umekaliwa chapati ama umekuwa hauwezi zungumza kwa sababu wewe ni baba. Katika kutii ndio inajenga nyumba vizuri, na mwanaume anatakana awe na subra ndefu, subra kubwa, subra ambayo yeye ndiye atafanya nyumba yake isimame kama kichwa cha nyumba. Kwa hivyo mume mzuri ni tabia kwangu, alafu ifatie we kukuzana. Kukuzana ni mume ule anajua kuridhisha familia yake na kulea watoto wake. Mume bora ni ule anajua akiwa nacho, anajua mipangilio, sio wewe tu ukiwa nacho hukumbuki kama una familia, hukumbuki kama umezaa. Mume bora ni ule anajua mtoto wake akimpata lazima asome, lazima ale. Ndio kitu kile kimenifanya mimi nikaoa nikaitwa mume. Mume bora ni mume ule anajua jambo likipatikana palipopote, lazima mkae ndani ya nyumba, wewe na mke wako, mtatue kwenye meza nyinyi wawili, bila kumshirikisha familia, bila kumshirikisha rafiki. Mkikaa mkitatua mambo yenu yatakuwa rahisi na mtakuwa mnapiga hatua mbele. Kwa hivyo mume bora pia ni ule anajua kila leo anakaa chini anamsikiliza mke wake katika kupanga bajeti yao ya nyumba, katika kupanga bajeti yao ya maisha, katika kupanga bajeti ya kujua tunataka kitu hiki. Kwa hivyo ni lazima nimjulishe mke wangu asione mambo yamebadilika ndani ya nyumba. Tulikuwa tukila nyama, mbona sasa nyama ionekani? Na wewe mume umeyaweka yote kifuani, huyatamki.
Aha.
Mume bora pia ni mume ule ambaye anajua kujisimamia na kujitatulia jambo lake, sio kutatuliwa na familia. Kwa hivyo unaweka familia, unatatua, ukiona limechenga ndio pale unaweza ingizia familia. Mume bora ni ule mume mwenye kujua kusamea. Manake leo utakuwa na amaki useme mke wangu kanikosea. Na sisi binadamu tunaambiwa ni wakukosa kila leo. Maana sisi wenyewe tumeumbwa na Mungu, ametupa kila kitu bure, hewa bure, damu tunaotembelea ni yake bure, kuwaza riziki zile zote anatupa ni zake, anatupa bure na tunamkosea. Jambo zuri ni vile unajirekebisha, unarudi kwake, unapiga goti, unaomba. Mume bora anatakana afate mfano kama hiyo ya kuwa jambo limekosekana, sio ufure, sio umuhame mke wako. Ndio kuna ile unaweza kuwa unakijua mume wako, mke wako ni wa hasira ndefu, unaweza mkikorofishana kidogo ukajipa hatua, lakini mume ni ule anakufa ngangari na mambo yake. Mke wangu nimekosa, sitaki uyasikie nje, unayeongelea pale, mimi mwenyewe nakwambia.
Naam. Naam.
Mume bora pia ni ule wa kuridhika na watoto wake. Leo hii sio ukishazaliwa watoto unamchukua ule mke wako kama mjinga, kama afai, kama ajielewi na kumuita majina marefu marefu.